Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena tusemezane mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, Rais William Ruto aliweza kusomewa vikali na mbunge mmoja kutoka eneo la Rangwe mwenye anaitwa Lilian Gogo, kipindi ambapo Madam Gogo aliweza kupewa nafasi kuzungumza na kanisa mahala ambapo rais alikuwa amehudhuria hafla ya kikanisa. Madam Lilian Gogo, mbunge wa Rangwe, hakuweza kupoteza muda wake, ila aliweza kuchukua nafasi hiyo na akamwambia Rais William Ruto moja kwa moja, uso kwa uso, yale mambo yote ambayo yanawasumbua wananchi. Ninakualika uweze kusikiliza hii kanda yenye dakika karibu 2 hivi, alafu ninarejea tuzungumze mengi tena zaidi.
Holy Bishop, our President, and I mean our President, the President of the Republic of Kenya. Daktari, kuna kitu Roho ameweka ndani mwangu. And I'm not going to speak as a member of Rangwe constituency, but I'm going to speak, Honorable President, as a servant of the Most High God. Niseme, nisiseme? Mtukufu Rais, I plead with you, the friend of Raila Amolo Odinga. God gave you Solomonic wisdom to make the decisions that you made there. I'm asking you, Echi, change of policy, frequent change of policy from NHIF to SHIF to SHA inaumiza wa mama. My dear friend, I have no other forum to tell you this. Echi, I have no other. Daktari, I have no other forum to tell you this. Number two. Number two. Daktari, kuna walimu wanakuwa trained and they retire without joining the force. Tafadhali, rafiki ya Raila, look at this. There are so many teachers outside there, Your Excellency, who are only depending on you. And you have veto powers on law, my dear friend. Tafadhali, of the 46,000 teachers, Rangwe was only given 15. Wakikuja, sijui ni wafanye nini. Na pia sitaki kuleta maneno kwa sababu saizi it is broad, broader, broadest government. So ni hayo mawili tu, my brother. Na Mungu akikujalia, shikilia hii kanisa yenye umeshikilia. God bless you.
Karibu tena, tusonge mbele wapenzi watazamaji. Asante sana kwa kuchukua wakati wako kisha ukaweza kutazama akanda hiyo. So wapenzi watazamaji, huyu mbunge wa Rangwe Madam Gogo Lilian aliweza kuvuta ujasiri Na akaamua kumwambia Rais William Ruto uso kwa uso yale yote ambayo yanazidi kuwasumbua wananchi. Ni nadra sana chini ya hii serikali ya broad based government, sijui ni broad based government or bread based government. Ni nadra sana kupata mbunge ambaye anamwambia William Ruto yale ambayo yanawasumbua wananchi. Wabunge siku hizi wanapigania maslahi yao ya tumbo peke yake. So wapenzi watazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription tusonge mbele. Ukiweza kuangalia issue ambayo huyu mbunge ameweza kuguzia, issue ya kwanza ya mambo ya hospitali, ya bima mpya ya hospitali ambayo inaitwa SHA ama ukipenda SHIF, imeweza kuwasumbua watu wengi sana. Sasa hivi kiwango ambacho tumeweza kufika, Mkenya analia sana na kuomba kwamba asije akaugua, asije akapatwa na ugonjwa ambao utamlazimisha alazwe hospitalini, kwa sababu hatakuwa na hela za kuweza kulipa matibabu. Hapo nyuma Wakenya walikuwa wanatumia NHIF vizuri kabisa, wanalipa matibabu yao. Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani akabadilisha kutoka NHIF kuelekea SHA. Na hii SHA, wapenzi watazamaji, imeweza kupatwa na matatizo. Licha kwamba watu wameweza kujisajili, haifanyi kazi. Licha kwamba watu wameweza kulipa kwenye hiyo bima mpya ya afya, haifanyi kazi. Unaenda hospitalini, unatibiwa, wakienda kutumia hiyo kadi mpya ili kuweza maybe kulipa zile ada ambazo umeweza kutumia kwenye matibabu, unakuta kwamba hiyo kadi inakataa kusoma. SHA. Mr. Ruto aliweza kuharakisha sana kuhamisha wananchi kutoka NHIF kuelekea SHA. Yaweze ikawa kwamba bima mpya ya afya ya SHA iko na faida, ila aliweza kuiharakisha, na watu ambao wanaumia ni maskini. Hao matajiri wakiugua wanapelekwa hospitali ambazo ni spesheli. Rais akiugua, mbunge akiugua, seneta akiugua, anapelekwa kwenye hospitali ambayo iko na matibabu spesheli. Watu ambao tunateseka ni sisi. So huyu mbunge wa Rangwe anamwambia Rais Ruto macho kwa macho kwamba uliharakisha na wananchi kwenye ground wanateseka. Si wananchi tunateseka? Ukweli au urongo? SHA iko na matatizo. Hiyo ndio issue ya kwanza ambayo ameweza kumwambia William Ruto kwamba hii serikali yako wananchi wanateseka. Unajua yaweze ikawa kwamba Kimani Ichung'wah anamdanganya William Ruto, anamwambia kwamba inafanya kazi. Yaweze ikawa kwamba wabunge wanamdanganya William Ruto, wanamwambia kwamba inafanya kazi, lakini kwenye ground ni tofauti. Mambo ni tofauti. Issue number 2, the 46,000 teachers, junior secondary teachers. Kuna walimu ambao waliweza kuajiriwa kwa kibarua cha miaka miwili, 46,000. Out of these 46,000, only 20,000 are going to be employed by TSC. Na huyu mbunge anamwambia vizuri kwamba kuna wabunge, yani kuna wananchi, kuna walimu ambao waliweza Kutrain, kujipa mafunzo kuwa walimu, lakini huwa inapita miaka mingi sana mpaka mtu anafika miaka ya kuretire, ya kustaafu, hajawahi ajiriwa na serikali. Hajawahi ajiriwa na serikali. Unapata kwamba mtu amefika umri wa kustaafu hajawahi ajiriwa. Na ili hali kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kuwa promise na kuwapea ahadi kwamba atahakikisha wameweza kuajiriwa, wameweza kuhakikishwa kwamba wamekubaliwa kufanya kazi ndani ya tume ya TSC, kitu ambacho hakijaweza kufanyika. Sasa kama walimu ambao wameweza kutrain kwa walimu wanalia, what about kuna wanafunzi wengine, kuna vijana wengine ambao waliweza kugraduate, maybe accountants, wakaweza kugraduate maybe kwenye tasnia mbalimbali, lakini hawajaweza kupata mtu wa kuwashika mkono. Licha ya Rais Ruto kuahidi kwamba vijana watapewa kazi, hadi wale hawajaweza kupewa. So rais anahitaji wabunge kama huyu Madam Lilian Gogo, wabunge kama watano ambao wanamwambia mambo ya ukweli kwenye ground. Sasa hivi hatuna barabara. Ukiangalia kijijini mwako mahala ambapo unatoka, waachana maybe wale ambao tunaishi town, angalia kijijini mwako, uko na barabara? Kama uko na barabara, kuna madawa hospitalini? Kama kuna madawa hospitalini, kuna madarasa ya kutosha wanafunzi wasomee? Kama kuna madawa, kama kuna madarasa, wanafunzi ambao wameweza kumaliza vyuo vikuu, vijana wameweza kuajiriwa? Tumepunguziwa ushuru kweli? Haya ndiyo mambo hawa wabunge wanapaswa kuweza kumwambia Rais Ruto moja kwa moja, aache stori mingi za kuweza kuwadanganya wananchi hapa na pale. Unanielewa wapenzi watazamaji? Sijui wazo lako ni lipi? Unamwambia lipi huyu mbunge Lilian Gogo mwenye ameweza kujitokeza na kumwambia uso kwa uso William Ruto kwamba unapaswa kufanya kazi hivi na wala sio kulalia masikio. Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mungu akubariki.